Nawe tamu.
Jerusalema ikhaya lami.
E bwana, naanza kwa kusema shikamoo Diamond Platnumz. Najua Watanzania wengi wanaweza wakajiuliza ni kwa nini nimempa salamu msanii huyu nguli wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Nampa salamu yake kwa sababu maajabu ambayo yanaendelea kufanyika kupitia ngoma ya Waah ni amezidi kuweza kumfanya msanii huyu wa Bongo Flava kuwa mkubwa zaidi na kuendelea kufungua wigo wa Kitanzania zaidi katika miziki hii ya Bongo Flava. E bwana, wengi tunafahamu mwaka 2020 ni mwaka ambao kidogo wasanii wengi ambao wameamua kuachia ngoma zao kali, lakini ngoma ambazo ziliweza kushika nafasi na ziliweza kupenya katika masikio ya watu ni ngoma ambazo ilikuwa ni ya Diamond Platnumz akiwa na Koffi Olomide, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Waah. Lakini kulikuwa kuna ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Jerusalem, ngoma ambayo yuko Master KG pamoja na mwanadada mmoja hivi ambaye naye ametoka hapo nchini South Africa, ambayo naye alishirikishwa na Master KG katika ngoma hiyo. Ngoma hii bwana imefanya maajabu makubwa sana katika mtandao wa YouTube, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Jerusalem, na ni ngoma ambayo inachezwa na kusikilizwa na kila aina ya watu, na watu wengi wameweza kuipa nafasi kwa kusema kwamba ni ngoma ambayo inastahili kupewa pongezi na tuzo kwa kiwango kikubwa. E bwana, ifahamu kwamba DJ Master KG ni DJ lakini pia ni producer. Sasa ana studio yake kubwa hapo South Africa, ambako siku moja aliweza kumwalika mwanadada anayefahamika kwa jina la Nomcebo Zikode, ambayo huyu Nomcebo Zikode ni msanii ambaye ndo kama ana nyimbo zake kadha wa kadha amefanya, lakini Master KG aliweza kumwalika na kumwambia kwa kumsikilizisha biti la ngoma ile ya Jerusalem, na Nomcebo Zikode alivyolisikiliza alifeel kitu fulani na wakaamua kuandaa ngoma ile, lakini kilichostaajabisha Watanzania na watu wa dunia na East Africa kwa ujumla ni kwamba wengi ambao tunaipitia ngoma ile tunampa pongezi Master KG na kusahau kumpa pongezi ambaye mwanadada huyu ambaye katika ngoma mwanzo mpaka mwisho aliweza kuimba vizuri na kuweza kuifanya ngoma hiyo ikaangaliwa na watu wengi. Mwanadada Nomcebo Zikode ambako amefanya vizuri sana katika ngoma hiyo na pongezi nyingi sana ziende kwake. Lakini kitu ambacho kimestustajabisha na ngoma hii kuifanya ikawa kubwa ni kwamba ngoma hii ambayo imetokea ilivyoachiwa ina sio chini ya miezi mitatu, lakini kwa sasa hivi ina viewers milioni 300 katika chaneli ya YouTube, na ni video ambayo kwa sasa hivi inakimbiza sana katika mtandao wa YouTube. Bwana, nirudie tena kwa kusema kwamba heshima kwako mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia nitoe pongezi na heshima kwako kwa Watanzania kwa ujumla. Kitu ambacho msanii Diamond Platnumz anakifanya katika tasnia hii ya Bongo Flava ni kitu cha kuigwa. E bwana, narudia tena kwa kusema kwamba shikamoo mtu mzima Diamond Platnumz. Ikumbukwe kwamba mwaka uliopita nikiwa nazungumza 2020, 2019 mpaka na 2020, ngoma ya mtu mzima Diamond Platnumz, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Inama, ndio ngoma ambayo kwa East Africa ama kwa Watanzania ndio ngoma ambayo ilibahatika kuangaliwa na watu wengi sana katika chaneli ya YouTube. Na tukiachana na ngoma ambayo alishirikishwa mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Innoss'B, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Yope. Ngoma ile ilikimbiza sana katika mtandao wa YouTube, lakini hatujaipa nafasi kubwa kwa sababu tunaangalia mziki wa Kitanzania zaidi. Kwa hapa Tanzania ngoma ambayo ilikuwa imepata bahati na ilikuwa imepata nafasi ya kutizamwa sana katika mtandao wa YouTube ni ngoma ya mtu mzima Diamond Platnumz, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Inama, ngoma ambayo iliachiwa kwa muda mfupi ikaangaliwa na watu wengi na ilikimbiza na ilizungumziwa sana, na ni ngoma ambayo ilipiga na kuweza kupasua nyanda nyingi za kimziki na nchi nyingi sana mbalimbali waliweza kuizungumzia ngoma hii. Kwa sasa hivi tunaizungumzia Waah ya mtu mzima Diamond Platnumz akiwa na Koffi Olomide, ngoma ambayo imeachiwa mwezi wa 12 mwishoni mwa mwaka wa 2020, lakini ngoma ambayo tokea ilivyoachiwa imekimbiza na kuweza kufikisha viewers Milioni 1 kwa masaa 13. Na mnielewe vizuri wa Tanzania, ngoma imeachiwa ikapiga viewers milioni 1 kwa masaa 13, na ni ngoma ambayo kwa sasa hivi imeshika rekodi na kuweza kufuatiliwa na kuangaliwa kwa watu wengi zaidi hapa East Africa na duniani nzima kwa ujumla. Tukianza na hii ngoma ya Waah, ngoma ya Waah tokea imeachiwa ina mwezi mmoja sasa, lakini mpaka sasa hivi katika ukurasa wake katika chaneli yake ya YouTube ya mtu mzima Diamond Platnumz, ngoma hii imeshaangaliwa na watu milioni 31. Bwana, hebu imagine kitu kama hichi ambacho amekifanya mtu mzima Diamond Platnumz, imeangaliwa na watu milioni 31 katika ukurasa wake wa YouTube mpaka sasa, na ni ngoma ambayo inakimbizana na ngoma ya Jerusalema ambayo yuko Master KG pamoja na mwanadada Nomcebo Zikode, ambayo ngoma hiyo mpaka sasa hivi inakimbiza. Watu wengi wameshindwa kuelewa kwamba ngoma ya Jerusalema ina maadili fulani kama ya kidini, ni ngoma ambayo ina maadili fulani kama ya nyimbo za gospel, lakini inachezwa na kila aina ya mtu, awe ni Muislamu awe ni Mkristo, na watu wengi wameweza kuipa nafasi kubwa ngoma ile na kuangaliwa, na ilikuwa ni ngoma ambayo imeitikisa dunia kwa ujumla, na watu wa South Africa wanajivunia kuwa na wasanii kama wale wabunifu ambao waliweza kukaa chini na kubuni na kuweza kuachia ngoma kama ile ambayo imekimbiza. Lakini kwa sasa right now Mungu ameamua kutushushia baraka wa Tanzania, msanii Diamond Platnumz kuweza kufanya jambo kubwa kama hili na ngoma ya Waah kuweza kupenya katika masikio ya watu na kuweza kupenya katika nchi mbalimbali. Tukiangalia kwamba pongezi ambazo ameweza kupata mtu mzima Diamond Platnumz kuhusiana na ngoma hii ya Waah ni kwamba tunamfahamu mchezaji wa mpira Cristiano Ronaldo, naye aliweza kuisifia ngoma hii na kuweza kuipa nafasi kubwa sana katika kuisikiliza kwa wingi, na msanii Diamond Platnumz naye ameendelea kupata pongezi na watu mbalimbali maarufu kupitia ngoma hii ya Waah, na ni ngoma ambayo kwa sasa hivi imeshika headline kubwa na watu wanaizungumzia mpaka sasa. Ina mwezi mmoja, lakini imepiga viewers milioni 31. Bwana, mtu mzima Diamond Platnumz anahitajika kupewa pongezi ya kutosha. Ameweza kuutoa mziki wetu wa Bongo Flava mahali moja kuelekea mahali pengine ambako tunajivunia kuwa na msanii kama Diamond Platnumz. Tukiangalia katika mwaka wa 2020, wasanii wakubwa wengi wa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania wameachia ngoma kali na ngoma hizo ambazo zimeweza kusumbua, lakini hakuna ngoma ambayo imeweza kuitikisa Waah ya Diamond Platnumz. Bwana, anarudia tena kwa kusema mtu mzima Diamond Platnumz nampa shikamoo kwake, nampa pongezi kwake kwa kile ambacho amekifanya na ubunifu ambao ameweza kuifanya, kitu ambacho kimewavutia watu wengi na kuweza kuiangalia ngoma hii kwa nafasi kubwa sana. Ni kuanzia maadili ya audio pamoja na video. Ngoma hii video imechukuliwa nchini Tanzania, lakini ni ubunifu mkubwa sana ambao umefanyika pale mpaka mtu mzima Diamond Platnumz ngoma hii kaweza kuangaliwa na watu wengi zaidi ya hii. Pengine ngoma hii ikiendelea kuwa na kasi kama hii ambayo inaendelea katika mtandao wa YouTube, pengine inaweza ikapiga mpaka milioni 200, milioni 300. Hilo linaweza likawa ni jambo la kawaida kwa sababu ngoma ya Jerusalema ina miezi miwili ama mitatu, lakini ina viewers milioni 300, lakini ngoma ya Diamond Platnumz mpaka kwa sasa ina mwezi mmoja, lakini imeshaangaliwa na watu milioni 31. Pengine ikapiga miezi milioni 300, 400, 500 na kuendelea, ikifikisha baada ya miezi miwili ama mitatu. Watu wengi wanaweza wakaninukuu vibaya kwamba naipa nafasi kubwa nyimbo ya Diamond Platnumz ya Waah kuliko ya Jerusalema. Mwelewe kitu kwamba nyimbo ya Jerusalema kuanzia sasa wakati inameachiwa ina mwezi mmoja ilifikisha viewers milioni 6, na hii ya Diamond Platnumz imefikisha viewers milioni 31 kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo inaonekana kwamba Diamond Platnumz na nyimbo yake ya Waah akiwa na amemshirikisha Koffi Olomide ina nguvu na kasi kubwa sana na watu wameweza kuipokea kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana imekuwa ni ngoma ambayo imeshika headline na nafasi kubwa sana katika masikio ya watu. Ndio maana nikasema pengine huenda miezi miwili mitatu inokuja inaweza ikafikisha viewers hata milioni 500. Na hichi wa Tanzania tunajivunia kwa hichi ambacho amekifanya mtu mzima Diamond Platnumz kuhusiana na ngoma hii ya Waah kuweza kupenya katika masikio ya watu na kuvuka nchi nyingi sana za zilizokuwa karibu na Tanzania yetu. Bwana, mtu mzima Diamond Platnumz anaendelea kuweka heshima katika mziki huu wa Bongo Flava Ikumbukwe kwamba aliachiaga ngoma ya kwake My Number One pamoja na Davido, ambako ngoma hiyo nayo iliangaliwa sana, lakini pia hakuchoka akaja akaachia ngoma akiwa na Mr Flavour, ngoma inayofahamika kwa jina la Nana, na ni ngoma nayo ambayo imeweza kuvunja rekodi. Sasa hivi right now 2021 tunatamba na kigoma hiki ambacho kinafahamika kwa jina la Waah. Ngoma design fulani kwamba inachezeka kwa staili fulani ama nyingine, na ni ngoma ambayo imeipa nafasi kubwa na kuweza kuongeza wigo na ukubwa zaidi wa East Africa na Tanzania kuweza kujulikana kwa nafasi moja ama nyingine. Pengine mtu mzima Diamond Platnumz katika ndoto ambazo ameweza kuziongea na kuziweka akasema kwamba tunaweza miaka inokuja mbeleni mziki wetu ukawa mkubwa, hatima yake tunzo tusizifuate sisi Marekani, zikaja zikafuatwa wasanii wakubwa nje wakazifuata tunzo hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo tunaona kwamba kwa ngoma hii ya Waah ilivyoachiwa imeweza kutimiza moja ya matakwa ambayo mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kuyaachia. Ina maana baada ya miaka mingine inokuja mtu mzima Diamond Platnumz tunaweza tukamwona msanii mkubwa kama Lil Wayne, Rick Ross akishuka nchini Bongo kuweza kuchukua tuzo, na hiki ambacho mtu mzima Diamond Platnumz amekifanya pengine kinaweza kikathibitisha ama kikaweka sawa yale ambayo ameweza kuyazungumza. Bwana, narudia tena kwa kusema kwamba heshima kwake mtu mzima Diamond Platnumz, hakika yeye ni mfalme wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, hakika yeye ni king wa making kuhusiana na swala zima la mziki hapa nchini Tanzania. Nafikiri wewe ambaye unafuatilia ngoma ambazo ameachia Diamond Platnumz, wewe ambaye ukirudi katika background ya Diamond Platnumz, ngoma zake tokea anaanza mpaka hapa alipofikia, unaweza ukaelewa kwa nini nampa heshima kubwa na ukubwa huu mpana mtu mzima Diamond Platnumz kuhusiana na ngoma zake ambazo anaziachia. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe loko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza ili kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Asante.